Kama watu wenye ualbino tunajijua kabisa tunaweza kufanya shughuli zozote za kijamii. Tunaweza kufanya shughuli zote za kijamii. Kwa hiyo sisi tukaamua tuje tuoshe magari ili tuionyeshe jamii kwamba sisi tunaweza kufanya shughuli za kijamii, tusinyanyapaliwe kwa kigezo cha ngozi zetu. Kwa hiyo ndio maana tukaamua sisi kama watu wenye ualbino tukaamua kuja hapa ili tuoshe magari, lakini pia kuongeza uelewa kwa jamii. Jamii iweze kutuelewa kwamba sisi watu wenye ualbino ni sehemu ya jamii. Lakini pia sisi kama watu wenye ualbino tunaweza kushiriki kwenye shughuli zozote za kijamii kama tukipewa platform ya kushiriki kwenye shughuli za kijamii. Lakini tumeadhimisha siku hii pia kuwaambia Watanzania kwamba sisi tunakabiliwa na changamoto kubwa ya saratani ya ngozi. Saratani ya ngozi kwa watu wenye ualbino ndio adui namba moja wa maisha ya watu wenye ualbino nchini Tanzania. Kwa hiyo tumeamua kuja kupaza sauti yetu ili jamii iweze kutusaidia. Tunahitaji mafuta, tunahitaji kofia, tunahitaji miwani, lakini tumekuwa tukivikosa hivi vitu, wadau wachache tu ambao wamekuwa wakitusaidia kupata, lakini uhitaji ni mkubwa na tunakufa kwa saratani ya ngozi. Kwa hiyo tukaamua tuje tuiombe jamii itusaidie tupate hivi vifaa. Tumeanzisha kampeni ya kuchangia. Kwa hiyo tunaomba Watanzania, mwenye mafuta, mwenye kofia, mwenye miwani aje tushirikiane, aje kutupatia ili sisi tuweze kuwasaidia watu wenye ualbino kuvipata hivi vitu ili tuweze kuokoa maisha ya watu wenye ualbino nchini Tanzania.
Siku muhimu kama hii inatusaidia sisi kuexpress vitu ambavyo tunavipitia, kuongea na jamii, kutufikisha ujumbe ambao inatukabili, matatizo yanayotukabili. Kwa hiyo ni muhimu sana siku hii ya leo. Na nashukuru Mungu kwamba zoezi hili la leo limeendeshwa kwa tofauti kidogo. Tukashazoea miaka ya nyuma kwamba masherehe makubwa manini manini, lakini hapa tunaonyesha kazi ambazo tunazifanya. Kama hapa mnavyoona nilikuwa naendesha gari, nimeosha gari. Kwa hiyo hata sisi tunaweza kufanya vitu fulani, japokuwa watu wanasema kwamba tunaona hafifu sio ni nini.
Muda mwingine tukisimama simama katika majua, katika nini, katika hizi maeneo kama hivi hapo kupo, yani kupo wazi. Kwa hiyo jua linatupiga na ukiangalia katika kwa Tanzania hapa tunavyoishi ni lazima kufight, hatuwezi tukakaa hivi hivi tukajibweteka. Kwa hiyo lazima tukafight, tukafanya nini, tukafanya nini ili tupate kupata riziki zetu au kujifeed. Kwa hiyo mimi naomba muda mwingine hata watupe hata priority, hata kwa mfano opportunity mbalimbali hivyo. Muda mwingine hata kwa jamii wakimkuta mtu ambaye ana matatizo kama haya, I mean, ana hali kama hii, maana tusiseme matatizo kivile, ana hali kama hii, wao wana badala ya kumsema, kwa sababu jamii ishazoea wanamsema yani pembeni yule sijui hivi. Kwa hiyo badala ya kukaa kumsema ni bora wakamuelewesha kwa mtu ambaye ameshapata uelewa.
Binafsi hamna kitu ambacho kinaumiza kama kusikia kwamba hakuna kitu kibaya kuzaliwa ukiwa na ulemavu wa ngozi ukiwa Afrika, kwa sababu tu ya kuwepo kwa imani potofu pamoja na ukosefu wa elimu, uelewa juu ya wazaliwa ambao wanazaliwa na ulemavu wa ngozi. Watu ambao wana albinism ni watu ambao wanaishi maisha ambayo sio mazuri, maisha ya kukimbia, kujificha, kujitenga, na sio kwa sababu tu labda wanaogopa kuna wanyama wakali wanawalinda, hapana. Wanaogopa binadamu wenzao, binadamu wenzao ambao wamekosa kuwapa upendo, sapoti na misaada. Lakini inatupasa tufikirie kwamba, tuchukulie kwamba ulemavu, albinism sio ulemavu, kwa sababu watu wenye albinism wanaweza wakafanya mambo makubwa kuliko hata sisi watu wa kawaida. Ni viongozi wazuri, wanaweza wakafanya majukumu mengi ambayo yanapelekea maendeleo katika jamii yetu. Wanaweza wakafanya kazi zote, lakini inatupasa sisi tuwasaidie wao kuzimudu changamoto zao wanazokumbana nazo kiafya, kama vile kansa ya ngozi. Actually, sio watu wote wenye albinism wana uwezo wa kujisaidia wao kama wao. Inatupasa tuwasaidie kumudu mahitaji yao kama vile mafuta kwa ajili ya kutunza ngozi zao, miamvuli, kofia na vitu kama hivyo. Na pia mimi kama mrembo wa Dodoma nafikiri kwamba actually wasichana ambao wana albinism ni warembo, kwa sababu urembo ni heshima, kujitambua, juhudi na kujithamini. Hivyo basi urembo sio ukamilifu. Kwa hiyo na wao they have to give, wanastahili kupewa nafasi ya kushiriki katika hayo mashindano.